Ili usipitwe na matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa siku hii ya leo ni kuhusiana na usajili wa mchezaji Lobi Manzoki ambaye alikuwa akitajwa mara kwa mara kwamba angekuja kujiunga na klabu ya Simba, ambapo leo hii ameweza kukamilisha usajili baada ya kutua nchini Dubai, ambapo tunafahamu klabu ya Simba imeweka kambi yake huko kwa muda wa siku 8, ambapo inajinoa kwa kuweza kujiandaa na ligi kuu, lakini pia ligi ya mabingwa barani Afrika CAF, ambapo mchezaji huyo ameweza kutua na kupokelewa na kocha mpya Robertinho, ambapo ameweza kusema kwamba anashukuru kwa muda ambao ameweza kuutenga wa kuweza kumpokea nchini huko ili kuweza kuendeleza mazoezi yake, lakini pia kuweza kurejea nchini kwa ajili ya kuanza kuifanya kazi ambayo amepewa na klabu hiyo ya Simba Sport Club. Mashabiki wameweza kufurahishwa na kitendo hicho kuona Manzoki anatua ndani ya klabu hiyo, kutokana na kwamba wengi walikuwa wakitamani kumwona mchezaji huyo akiweza kuja kuitumikia klabu ya Simba, lakini ilikuwa ni ngumu kutokana na kwamba alipokuwepo huenda ilikuwa inakwamisha swala lake la kuweza kusajiliwa. Lakini baada ya kuja kocha hatari zaidi hapa nchini Tanzania Robertinho ameweza kukamilisha usajili wa mchezaji huyo ambaye aliwahi kumnoa wakati yuko katika klabu ya Vipers ya nchini Uganda. Wewe kama shabiki una lipi la kuzungumza kutokana na usajili huu ambao umeweza kumalizika wa kiungo huyu mchezaji Lobi Manzoki? Tuachie maoni yako hapo chini ya comment section, lakini pia nikukumbushe wewe ambaye bado hujasubscribe katika chaneli yetu, usisahau kubonyeza maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii, kisha itakuja alama ya kengele, nayo utaibonyeza mara moja na utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia wetu na hautopitwa na habari zote za kimichezo ambazo zina kiki na kumeki headline ndani na nje ya nchi ya Tanzania.